إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله جل وعلا، وغير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابه فقال: أتدرون ما الغيبة؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. فقال عليه الصلاة والسلام: ذكر أخاك بما يكرهه. أيها المسلمون عباد الله, ayote baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na pia kadhalik kumsalia na kumsalimu Bwana Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha almuslimun ibadallah, hakika Bwana Rasul sallallahu alayhi wasallam kuna siku ambayo ameketi pamoja na masahaba zake, amekaa pamoja na masahaba zake, kisha Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam akauliza masahaba akasema, atadruna malghiba, nyinyi masahaba zangu, hivi mnajua ghiba ni kitu gani? Angalia namna ambavyo walivyokuwa masahaba wana hikma na pia kadhalika hawana papara pale ambapo watakapoulizwa na mtu yoyote. Angalia, wakaulizwa na kipenzi cha Allah tabaraka wa taala Bwana Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kule masahaba kujibu namna ile au kusema kauli ile, bila shaka ni kauli ambayo inatujulisha ya kwamba masahaba ni watu ambao walikuwa wana adabu ambayo sio ya kawaida, na pia kadhalika ni watu ambao walikuwa hawana papara pale ambapo watakapoulizwa, bali ni kitu ambacho wanategemeza kwa Allah na kadhalika kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam kana yuallimuhum, kwa sababu Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye alikuwa akiwafundisha ma arada Allahu bihim, yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaoyataka kwa wao. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa pamoja na masahaba zake akasema, atadhiruna malghiba, nyinyi masahaba zangu, hivi mnajua ghiba ni kitu gani? Angalia namna ambavyo waliojibu masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalu, wakasema masahaba, Allahu wa rasuluhu a'lamu, Allah na mtume wake ndio ambao wanaojua zaidi kuhusu masala ya ghiba. Ayuha almuslimun ibadallah, kwa kule kusema hivi kuna baadhi ya watu ambao pale ambapo watakapoulizwa swali la namna yoyote ile, bana, hivi unajua kitu fulani, tayari amekurupuka, tayari amezungumza, kisha unakuja kumwambia bwana, sio hivyo, umekosea. Kisha anakuja kulalamika, nimesahau bwana, nilikuwa nimesahau bwana. Sahihi yake bwana, bila shaka ni namna ambavyo ulivyosema wewe. Lakini angalia masahaba namna ambavyo walivyoulizwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakategemeza Allahu tabaraka wa taala na mtume wake ndio ambao wanaujua zaidi kuliko kama vile watu sasa hivi wanakuja na kurupuka, wanakuja kurupuka katika masala ya masail, alafu baadaye inakuwa ni hatari sana. Sasa qalu Allahu wa rasuluhu a'lamu, masahaba wakasema Allah tabaraka wa taala na mtume wake ndio ambao wanaojua zaidi. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ghiba maana yake ni dhikru akhaka bima yakrahu, maana yake ya kwamba ni kule kumtaja ndugu yako, ni kule kumsema ndugu yako, kumsema rafiki yako kwa kile ambacho kinachochukiza.
Maana ya kwamba akipatikana Muislamu yoyote, akipatikana muumini yoyote akamsema ndugu yake Muislamu, akamsema mwenzi wake Muislamu, au akamsema mtu ambaye si Muislamu kwa jambo ambalo pale ambapo Muislamu huyo au kwa jambo ambalo mtu huyo pale ambapo atakapolisikia kwake yeye akakasirika, basi bila shaka tayari mtu huyu anaingia katika ghiba, maana yake ni usengenyaji. Sasa ahlul ilmi na miongoni mwa wanachuoni ambao waliozungumzia kadhalika ghiba wamezungumza maneno mengi sana, lakini leo hii tutakuja kuangalia kauli ya Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Madha qala hawla al-ghiba, ni kitu gani ambacho alichozungumzia kuhusu masala ya ghiba Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, namna ambavyo alivyozungumzia masala ya ghiba, maana yake usengenyaji, pale ambapo mwanadamu atakapomsema ndugu yake Muislamu au akamsema mtu ambaye si Muislamu kwa maneno ambayo yule ambayo aliyosemwa atakasirika. Asa angalia imamu huyu anakuja kusema min al-kabair, kwamba kule Muislamu kumtaja ndugu yake Muislamu au kumsema mtu ambaye si Muislamu, anasema min al-kabair. Bila shaka kitendo hiki ni miongoni mwa madhambi ambayo ni makubwa, kwa sababu ni mambo ambayo yasiyofaa. Kwa sababu pale ambapo wewe utakapomsema ndugu yako Muislamu kwa jambo ambalo mwenyewe akilisikia namna hii atakasirika, basi bila shaka ni madhambi ambayo ni makubwa, na pia kadhalika Muislamu huyo hatopendekeza na kadhalika hatopendezwa katika nafsi yake, atakasirika tu. Sasa ikafika stage wanachuoni maulama wakaja kuzungumza ya kwamba jambo hili unaambiwa linaingia kwamba ni kullu ma yakrahu shakhs, kwamba ghiba inaingia kwa kila ambacho anachukia mwanadamu min aibi, kuna aibu ya maumbile na pia kadhalika aibu ya tabia. Aibu alkhalqi maanake ya kwamba ni aibu ya maumbile, na kadhalika alaibu alkhulqi. Aibu alkhulqi maanake ni maumbile ya tabia, aibu ya tabia. Sasa pale ambapo mwanadamu atakapomsema ndugu yake Muislamu katika aibu ambayo ni ya kitabia, maanake ya kwamba bana, nani aliyokuambia? Si yule bwana roho mbaya bwana, yule fulani roho mbaya. Maanake ya kwamba ukamtaja jina lake, lakini mwisho wake ukasema roho mbaya. Bila shaka huyo Muislamu akisikia kitu kama hiko, bila shaka ni lazima atakasirika. Au pia kadhalika Muislamu akamtaja ndugu yake Muislamu na kumsema vibaya, biaibi, akaja kumsema ndugu yake Muislamu biaibi alkhulqi, kwa aibu ya maumbile. Mathalan akasema fulani ni awaru au fulani ni awaj, akaja kusema ya kwamba fulani bana, yule fulani ambao ni kasiri, fulani yule ambaye ni mfupi. Kwani unamzungumzia nani bana? Mimi namzungumzia fulani yule ambaye mfupi bwana, au yule ambaye mrefu, yule kambilikimo. Sasa mambo kama haya, maneno kama haya ni maneno ambayo bila shaka mtu huyu pale ambapo atakaposikia unamsema ya kwamba yeye kwa sababu ni mfupi ni kambilikimo, bila shaka hatofurahika na kitu kama hiki. Au kasema fulani ahwar, kwamba fulani ni chongo, maana ya kwamba ana jicho moja. Chongo maana ya kwamba ni mtu ambaye alikuwa na macho mawili, lakini baada ya kuishi, lakini akapata jeraha katika jicho lake, jicho moja likapata na accident, maana ya kwamba jicho likawa halioni, likawa limefumba namna hii. Sasa yule mtu kwa Kiswahili tunasema ni ahwar, maana yake ni chongo. Sasa wewe ukawa sasa hakuna budi, na pia kadhalika hakuna namna yoyote ya kumtaja mtu huyu, bila shaka ukamtaja kwamba si yule fulani chongo, au si yule fulani ahwaj, yule ambaye fulani kilema, yule kiwete yule ndio anasema moja mbili tatu. Sasa kwa bahati mbaya, wakati unamzungumzia mtu huyo, yule fulani ambaye ni chongo au fulani ambaye ni ahwaj, kiwete, ni kilema, alafu akapita ukamsema namna hii, naye akasikia, wallahi ni jambo ambalo hatulifurahia katika nafsi yake. Na ndio maana Sheikh huyu al-Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a akaja kusema kwamba min al-kabair, pale ambapo Muislamu atakapofanya kitu kama hiki, bila shaka tayari ameshaitumbukiza nafsi yake katika mambo ambayo ni madhambi ambayo ni makubwa kweli kweli, min al-kabair. Ayuha almuslimun ibadallah. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitaka kuwafunza masahaba zake Akasema, atadruna malghiba, hivi masahaba zangu mnajua ghiba ni kitu gani? Wakasema Allahu wa rasuluhu a'lamu, Allah na mtume wake ndio ambao wanaojua zaidi. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja kusema dhikru akhaka bima yakrahu, maana ya kwamba ni wewe kumtaja ndugu yako Muislamu, ni wewe kumtaja ndugu yako rafiki yako kwa yale mambo ambayo akisikia bila shaka atakasirika. Basi jambo hili ni jambo ambalo linaitwa maana ya kwamba ni kusengenya. Ni kitu ambacho katika sharia, ni kitu ambacho katika dini ya Allah tumekatazwa kabisa bila shaka. Na pia kadhalika ni miongoni mwa mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anakasirikia, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaingiza bughd katika nafsi, vinaingiza chuki kwa Muislamu mwenzi wako, kwa sababu baada ya kumsema kitu ambacho yeye amekasirika, bila shaka mtu huyu ataukasirikia. Kwa maana yake ya kwamba ni kitu ambacho kisichofaa. Aqulu ma tasma'un, ud'u Allah antum muqinuna bil ijaba. Ayuha almuslimun ibadallah, kama vile ambavyo tulivyoangalia katika khutba ya kwanza, bila shaka tumeangalia namna ambavyo alivyozungumza Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam kwamba hivi masahaba zangu, mnajua ya kwamba ni kitu gani ambacho alghiba, mash maana alghiba, atadruna malghiba, hivi mnajua ghiba ni kitu gani? Masahaba wakawa hawana majibu ya kujibu isipokuwa wakasema ya kwamba Allahu wa rasuluhu a'lamu, Allah na mtume wake ndio ambao wanaojua zaidi. Bila shaka baada ya kusema hivyo masahaba, Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema dhikru akhaka bima yakrahu, maana yake kwamba ghiba, maana yake ya kwamba ni ule mtindo wa kusengenyana, maana yake ya kwamba ni kule kumsema ndugu yako kwa yale mambo ambayo akisikia bila shaka atakasirika. Masahaba bila shaka wakamsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baada ya kusikiliza wakatoka na manfaa, manfaa ambayo walitoka nayo bila shaka ya kwamba akipatikana Muislamu na Uislamu wake akamtaja ndugu yake Muislamu kwa mambo ambayo na kadhalika akamsema mambo ambayo Muislamu mwenzi wake atakasirika, bila shaka tayari ameshaitumbukiza nafsi yake katika mambo ambayo yanomkasirisha Allahu tabaraka wa taala. Ayuha almuslimun ibadallah, hakuna budi kila Muislamu ajiepushe na masala ya ghiba, kwa sababu ghiba ni miongoni mwa mambo ambayo ni madhambi ambayo ni makubwa kweli kweli. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ansur ikhwanana almuslimina almustad'afina fi kulli makan. Allahumma kun lahum nasiran wa mu'inan hafidhan wa mu'ina. Allahumma kun lahum nasiran mu'inan hafidhan wa mu'ina. Ya dhal jalali wal ikram. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Wa sallallahu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in wa aqimu as-salah.